Sio swala la kifo. Kifo watu wanakufa kama kawaida, lakini utata wa kifo chenyewe.
Wale wamempiga kama mnyama.
Mwanamume mwanamke umeolewa na wewe mwanamke wako.
Watu wanashindwa kufuga kuku, anachukua kuku wako, anamnyonga mbele yako mwenyewe unaona.
Global TV tumefika hapa Meeda Sinza jijini Dar es Salaam, na hii ni mara baada ya kupata taarifa kuwa mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Madam Leonia kudaiwa kuuawa kule maeneo ya Tegeta, na hapa tulipokuja ni ofisini kwake ambaye alikuwa akifanya shughuli za kupamba hapa Meeda. Tutapata nafasi ya kuzungumza ndugu jamaa na marafiki, lakini pia majirani ambao walikuwa wakifanya wote biashara, kuweza kufahamu kiundani zaidi namna tukio hili lilivyokuwa. Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kuifuatilia Global TV Online ili kuweza kupata kila kinachoendelea juu ya tukio hili. Mimi ni Ana Mbawala, mwenzangu ni Juma Kakunda.
Mimi kwa majina naitwa Godfrey Masanja Mande. Mimi ni kaka yake na marehemu dada yangu Leonia. Tumepata taarifa ya msiba siku ya Ijumaa tukiwa majumbani kwetu. Kitu ambacho kilitushtua mpaka tukaanza kumfuatilia dada yetu tukajua kuwa amefariki ni kwamba tulikuwa tunamtafuta ndani ya siku moja hapatikani. Lakini tukapata taarifa kuwa aliondoka, alikuwa ameitwa maeneo ya Tegeta, lakini baadaye alipoteza uelekeo kwa kupitia simu. Tukiwa tukimpigia kwenye simu hatumpati, tukimpigia kwenye simu hatumpati, ndio kapelekea tuanze kuhangaika kumtafuta. Kwenye kumtafuta tumemtafuta siku ya kwanza tumemkosa. Siku ya pili tukasikia kwenye vyombo vya habari kuna mtu ameokotwa, mwanamke amekufa maeneo ya Tegeta. Lakini baada ya kupata taarifa zake tukawa hatuna uhakika kama anaweza kawa ni yeye. Lakini baadaye watu waliofuatilia wakagundua kuwa ni yeye, baada ya kwenda kuonyeshwa mpaka picha za marehemu. Baada ya kuambiwa kuwa ni yeye, tukajiridhisha, tukaenda mocho walikufuatilia. Baada sababu ambayo yuko Mwananyamala. Tukaenda Mwananyamala hospitali kufuatilia, kwenda kuangalia, tukakuta ni yeye kweli amefariki. Basi baada ya kuwa amefariki tukaambiwa bwana, issue ya kumchukua huyu hapa mpaka mwanze process za polisi. Kwa hiyo lazima muende polisi ya Goba ndio waliomleta. Kwa hiyo muende mkaanze na polisi ya Goba, wao watawapa utaratibu jinsi ya kuja kuchukua mwili wenu marehemu na process zingine zili ziendelee kufanyika. Tumefika polisi ya Goba. Baada ya kufika polisi ya Goba tukakutana na OCCID wa pale, tukafanya naye mazungumzo. Habari hii akawa anaijua, akasema cha kufanya tutaomba watu wawili watupe maelezo, kwa sababu kuna watu ambao ndio walipokea taarifa kwa mara ya kwanza za msiba. Wakatoa maelezo pale, akasema basi sisi tumeshaanza ABC hii hicho tunaifuatilia, na akasema tutawapa ushirikiano mzuri na mwisho wa siku mtu aliyofanya kitu hichi watabainika. Basi baada ya kumaliza pale akatuambia kesho asubuhi, kwa maana ya leo siku ya Jumapili asubuhi saa 3 kuna daktari atakwenda hospitali Mwananyamala kwa ajili ya kufanya postmortem. Baada ya postmortem, ili kujua nini ni nini kimemsababisha ule mtu afariki. Baada ya hapo wakishamaliza shughuli zao, basi watukabidhi mwili wa marehemu. Tuendelee na process zingine za mazishi. Baada ya kutoka kwenye mazishi ndio tutakuja kuendelea na issue ya kesi sasa. Tujue tu wamefikia wapi wao.
Inasemekana kwamba ameuawa, pengine kuna taarifa zozote ambazo umezipata juu ya mtuhumiwa?
Hapana, hatuna taarifa zozote, japokuwa za pembeni pembeni tumezisikia kuwa alivyochukuliwa kupelekwa pale kwenye hoteli ile kuna kamera. Kamera zimenasa, kwa hiyo kamera zinajua ni nani. Kwa hiyo tunasubiri sasa polisi wao watatupa maelekezo au watatupa mrejesho nini kinaendelea baada ya kuwa tumetoka msibani. Lakini sasa tumebeti sana kwenye issue ya marehemu, tupate na muda wa kwenda kumstiri, tuendelee na process zingine afu tutarudi kuendelea na shughuli hii.
Umesema wewe ni kaka wa marehemu Leonia, ni mdogo wako wangapi kati ya watoto wangapi?
Leonia ni mdogo wangu Leonia ni mtoto wa mjomba wangu.
Mimi ni kwenye familia yao, yeye ni mtoto wa tatu kuzaliwa na mtoto mmoja yeye mwenyewe, huku amekuja kutafuta maisha. Ametokea Nzega, amekuja Dar es Salaam, amefikia maeneo haya, hizi ndio ofisi zake na ana kwake amepanga, yuko peke yake. Kwa alikuwa anaendelea na shughuli zake akiwa mwenyewe tu, lakini yeye ni mtoto wa tatu kuzaliwa.
Mtoto wake yeye ana umri gani?
Mtoto wake ana umri miaka 11. 11, 12 anasoma ya.
Pengine kwa sasa hivi sasa taratibu zikoje?
Sasa hivi tunaendelea na tulikuja na wazazi wake hapa kuja kuona mazingira aliyokuwa anafanya kazi mtoto wao. Lakini sasa hivi wametoka hapa wamekwenda hospitali kwa sababu daktari ameshafika kwa ajili ya postmortem. Baada ya hapo wakimaliza postmortem tutachukua mwili wa marehemu tutaupeleka ndio sehemu ambapo anaishi shangazi yake. Mwili wa marehemu utaagwa pale, na leo hii jioni tutaanza safari ya kwenda Nzega Migua kwa ajili ya taratibu za mazishi. Kwa hiyo kule tukifika tutajua mazishi kama ni kesho au kesho kutwa. Tutafika, tukifika tutajua hiyo nini kinaendelea.
Sawa, poleni sana.
Asante sana.
Mtazamaji, kufuatia tukio hilo, Global TV tumemtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni ACP Ramadhani Kingai ambaye amesema atafutwe kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro ili kulizungumzia zaidi. Lakini juhudi za kumtafuta kamanda Muliro zinaendelea baada ya simu yake kuita bila kupokelewa.
Halo?
Habari ya majukumu kamanda?
Nzuri, habari yako?
Nzuri, naitwa Nambawala kutoka Global TV. Kamanda, tumepata taarifa kuna mwanamke ameuawa maeneo ya Tegeta ambaye anafahamika kwa jina la Leonia Julius, alikutwa ndani ya chumba cha hoteli. Pengine taarifa hizi zimekufikia?
Naomba umtafute kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Anazo taarifa za kutosha.
Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kufuatilia Global TV Online. Instagram na Facebook tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.